Kwa Tanzania kwanza tuna game ngumu na ni kama fainali kwa sababu ukiangalia Guinea naye pia matamanio yake makubwa ni kufuzu, na Guinea ni moja ya taifa ambalo kufuzu AFCON sio ile kwamba unatumia sana nguvu, yani moja ya taifa ambalo linafuzugi sana back to back. Kwa Tanzania mechi dhidi ya timu ya taifa ya Guinea kwa upande wangu ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inabidi wachezaji na binafsi nazungumzia kwamba nguvu binafsi za wachezaji wa Taifa Stars ziweze kutusaidia kwa sababu ukiangalia tunakutana na taifa ambalo kisoka limetupita, ni mbingu na ardhi. Unazungumzia kwamba wachezaji wao wengi wanacheza kwenye ligi kubwa barani Ulaya. Nazungumzia ligi 1, utazungumzia Ubelgiji, lakini pia utazungumzia Serie A wapi kule kuna wachezaji ambao wanacheza kule.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia hata pale Uingereza kulikuwa na wachezaji ambao wanacheza pale, nazungumzia Naby Keita ambaye kwa sasa hivi hachezi pale. Kwa hiyo kwa upande wangu ni mechi ngumu, ni mechi ambayo juhudi binafsi za wachezaji ndio zitatusaidia, lakini pia tunakutana na taifa ambalo nalo ni ngumu. Na mimi nadhani kwamba tulikuwa na nafasi kubwa ya kufuzu pasipo kwenda na haya mahesabu kwenye mechi dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia ambayo tulitoa suluhu hapa nyumbani. Tungeshinda ile mechi tusingekuwa tunapiga haya mahesabu. Lakini kwa upande wangu mechi zile timu ya taifa ya Guinea zikiwa zimesalia siku hizo, leo tarehe 17, siku takriban mbili kuelekea mechi hiyo, naona kabisa kwamba ni mechi ngumu, ni mechi ambayo kwa sisi binafsi wa Tanzania hata wachezaji wenyewe pamoja na kocha Hemed Morocco wanajiuliza kwamba waingie na mbinu gani, maana nadhani kwamba tuliangalia jana mara baada ya mechi ya Guinea kumalizika dhidi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wachezaji walikuwa wanajipongeza kwamba wamefuzu. Kwa hiyo tukiangalia na sisi hapa tuliposhinda mechi ya jana, japokuwa tulishinda, lakini ukiangalia namna ambavyo wachezaji wanacheza uwanjani, namna ambavyo combination imekuwa ikitengenezwa kuanzia eneo la nyuma, katikati pamoja na ushambuliaji, bado kuna changamoto kubwa. Tunaweza tukasema kwamba zile juhudi tu za wachezaji binafsi ndio zinatupa matokeo mazuri sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wangu ni mechi ngumu, ni mechi ambayo kiharaka haraka ukipiga mahesabu na rekodi ya Tanzania kwenye mechi ambazo amekuwa akicheza nyumbani, naona kabisa kwamba labda ile kufuzu na kupata ushindi mbele ya timu ya taifa ya Guinea labda miujiza itokee, lakini kiuhalisia sioni nafasi ya Taifa Stars kupata huo ushindi na kusonga mbele, maana Guinea wanatafuta alama moja, lakini sisi tunatafuta alama tatu, kitu ambacho sisi tumepewa limitation.
Yeah.
Lakini pia kwa upande wa Guinea wenyewe sare ya kutokufungana, anasonga mbele 1-1, anasonga mbele 2-2, anasonga mbele. Kwa wataingia kwa tahadhari hiyo kwamba siruhusu sisi wa Tanzania tuweze kuwafunga, wataingia kwa kujilinda zaidi. Lakini pia kubwa zaidi ambacho nimeangalia mbinu za Guinea, watatusoma dakika 15 za kwanza, 15 za katikati, 15 za pili ambazo tutamaliza kipindi cha kwanza, watakuwa washatusoma pale kwamba 15 za kwanza tumeingiaje, 15 za pili tumeingiaje, 15 za mwisho tumeingiaje. Kipindi cha pili watakuja na mfumo mwingine ambao unaweza kutuathiri zaidi, kwamba wenyewe watacheza kwa kujilinda zaidi, lakini watatumia ile mashambulizi ya kushtukiza, nazungumzia counter attack ambazo sisi hapa tutakuwa na pressure kubwa kwa sababu tunahitaji alama tatu, lakini kwa wao watakuwa wanatamani kuweza kujilinda, lakini pia watatumia zaidi mashambulizi ya counter attack.
Ukitazama kikosi cha Tanzania ambacho kilicheza jana dhidi ya Ethiopia, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo tuliyaona akiingia Msuva, lakini pia alikuwepo Mudathir Yahya, Novatus Miroshi, Aishi Manula pia alikuwepo, Shomari Kapombe pia akianza pamoja na Shabalala. Unadhani kwa kikosi hicho ambacho kilicheza na Ethiopia jana hakina cha kufanya mbele ya Guinea ambayo tuliwafunga pia nyumbani kwao?
Ukiangalia akina Msuva, akina Shabalala, akina Kapombe, ukiangalia akina Manula ambao ni maingizo mapya pia, lakini pia akina Mbwana Ali Samatta, akina Miroshi. Kuna mechi nyingi ambazo tumewahi kucheza. Nazungumzia kwamba kuna mechi ambazo ni tough game. Walikuwepo akina Msuva, akina Samatta, lakini pia akina Manula au akina Mohamed Hussein, akina Kapombe. Lakini matokeo yake kuna mechi ambazo zilimalizika, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanalaumiwa. Mfano mtu kama Samatta analaumiwa, bwana alifanya hivi, amefanya hivi. Lakini pia kuna wachezaji ambao pia wamekuwa hawajitumi zaidi kama ambavyo wamekuwa wakijituma kwenye vilabu vyao. Nazungumzia kina Kapombe, lakini pia kuna sometime wakina Mohamed Hussein Shabalala, kuna mechi ambazo tushachezaga tough walikuwepo, lakini tunaruhusu kufungwa magoli marahisi sana. Kwa hiyo kwa upande wangu labda wapambane tu wenyewe, ndio maana nikazungumzia kwamba pale awali kwamba juhudi za wachezaji binafsi Zitatusaidia kwa sababu wakina Msuva, wakina Samatta, wakina Miroshi, wakina nani si wageni, ni wale wale wamekuwa wakicheza mechi baina ya mechi, lakini hatujawahi kuona mafanikio makubwa ambayo wamewahi kutuonyesha.